Mimi ni mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite kwa miaka 26 sasa. Sasa linapotokea swala ambalo ni kama sintofahamu, ni lazima kama binadamu tulioumbwa na Mungu wenye maarifa na upeo, ni lazima tuzungumze ili kuweza kupata mwafaka wa jambo hili. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza na kusema madini ya Tanzanite kwa sasa hayaruhusiwi kuuzwa nje ya Mererani, kitu ambayo mimi binafsi naona sio sawa wala sio sahihi, kwa sababu biashara yoyote ni uhuru na tunalipa kodi za serikali. Kama tunalipa kodi ya serikali, inakuwaje tuwekewe mipaka kwamba biashara ile ifanyike sehemu moja tu? Je, biashara ya vitunguu pale Mang'ola, kwa sababu vitunguu vizuri vinatoka Mang'ola, ina maana kwamba vitunguu vya Mang'ola viuzwe Mang'ola peke yake? Pale Mheshimiwa Waziri Mkuu ameingizwa chaka na wanasiasa, na mimi ni
Wanasiasa gani hasa waliweza kumshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye unasema kwamba wamemwingiza chaka?
Mheshimiwa Ole Sendeka anasema Arusha ni kichochoro cha utoroshaji wa madini, kitu ambaye si kweli. Madini yote yanafanyiwa evaluation pale getini, unalipa service levy na unalipa ile hela ya evaluation. Ukishalipa hiyo royalty, unayaleta madini yako Arusha kwenye ofisi husika, unauza madini yako pale. Sawa, wale wenye maofisi wanasafirisha yale madini kwenda nje kwa kufuata utaratibu wa serikali. Sasa yeye Ole Sendeka anaangalia masilahi ya Simanjiro peke yake, wakati anapaswa kuangalia maslahi mapana ya Tanzania nzima kwa ujumla. Na kodi inayokusanywa ndani ya taifa hili haikusanywi kwa ajili ya mkoa, kodi inakusanywa kwa ajili ya taifa zima la Tanzania. Kuna mikoa pia haina kipato kikubwa kama ukilinganisha na mikoa mingine, lakini huwezi kusema eti machungwa yanayotoka Tanga yasiuzwe Arusha kwa sababu uchumi wa Tanga umeharibika. Hiyo mimi naona amekosea sana na ametukwaza sana sisi kama wafanyabiashara wa madini wa Arusha. Lakini la pili, watu wa Manyara wanaweza kufurahia kwa sababu fursa imeenda kwao. Lakini leo tuangalie pale Manyara, hata hao wageni ambao tunaambiwa tuwapeleke pale, ofisi zenyewe hakuna. Hakuna hata hoteli za kuweza kuwapokea wale wageni ambao wamezoea kulala 5 star hotel. Kuna 5 star hotel ndani ya Manyara pale? Mazingira bado hawezi kukompea na Arusha. Arusha ni jiji la kitalii na biashara hii ya madini katika mji huu wa Arusha ni Mungu aliiasisi yeye mwenyewe kuanzia vizazi na vizazi. Ukienda duniani mahali popote, nchi yoyote duniani, ukitaja Tanzanite wanahitaja Arusha. Mtazamo wangu ni huu kwamba mimi naishauri serikali. Sitaki vita na serikali wala sitaki ugomvi na serikali. Naishauri serikali yangu kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na moyo uliopondeka, moyo wa huruma kabisa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haiwezekani kusema kwamba eti biashara fulani ifanyike mkoa mmoja tu, iwe ya mahali pamoja tu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa leo kama madini yanatoroshwa Arusha, Mererani watayadhibitije yasitoroshwe? Na pale ndio maporini kabisa, hamna hata usalama wote wa kutosha kama vile Arusha jinsi ilivyo. Kwa mimi ushauri wangu kwa serikali, na nimuombe sana mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliingilie swala hili kati. Yeye kama rais wetu wa Tanzania ambaye ni mama, mama anajua uchungu wa watoto, mama anajua machungu mengi, kwa sababu mama amepitia struggle nyingi katika maisha ya kutulea sisi kama watoto wake. Kwa hiyo nimuombe mama alitazame jambo hili kwa jicho la pili na kwa jicho la huruma, kwamba leo haya magorofa yote hapa ambayo yako hapa Arusha na hili soko la madini hapa Arusha, leo tukisema tuondoke hapa, ina maana kwamba hatuna tena soko la madini katika mkoa wetu wa Arusha. Tunalipeleka wapi taifa la Tanzania? Kitu ambayo sio sawa. Mimi ninaomba serikali itusaidie kwa suala hili, tuuze madini yetu mahali popote, ili mradi tulipe kodi ya serikali na tusivunje sheria za nchi, tufuate utaratibu wote nchi ulioweka. Athari zipo nyingi. Kuna mfanyabiashara mwingine anaweza akasema sifanyi tena hii biashara ya Tanzanite kwa sababu ya usumbufu. Na isitoshe Tanzanite sio mahindi au maharage au nyanya useme kwamba ukikosa utakufa. Ni vito tu vya samani ambavyo vinavaliwa na wanawake wa kule Marekani. Leo wakisema hawavai na tumeanza kuwasumbua na nini, matokeo yake nini? Nani mwenye hasara? Sisi au wao?
Unaona, tufuate tu mfano mzuri kuhusu makinikia. Makinikia hayajazuiliwa na matokeo yake ilikuwaje? Si biashara iliathirika sana, hawajaja kuyaruhusu yale makinikia kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo aliyekutangulia amekutangulia tu. Sisi inabidi tu tuwe wanyenyekevu na tufanye biashara yetu kwa kufuata taratibu za nchi.
Mianya hasa ya wizi wa madini unakuwa wapi hasa?
Wizi, mwizi ni mwizi tu. Mwizi hawezi kuwekewa mipaka. Mwizi anaweza kuiba Arusha, anaweza kwenda kuiba Dar es Salaam, anaweza kuiba kwenda kuiba Kenya. Kwa hiyo mwizi ni mwizi tu. Mwizi hawezi kuwekewa mipaka. Akiamua kuiba anaiba tu. Umeona, kitu kikubwa kuliko vyote mimi ninachokishauri serikali, na naamini jeshi letu la ulinzi na usalama ndani ya taifa la Tanzania, hamna jeshi zuri Afrika kama jeshi letu la ulinzi na usalama, isipokuwa maneno ya mtaani yamekuwa mengi kuliko uhalisia. Lakini wakiwaachia jeshi letu wakafanya hii kazi ya kulinda mipaka yetu na kulinda rasilimali zetu, mbona mambo yatakuwa mazuri tu na hakutakuwa na utoroshaji. Lakini kikubwa kuliko vyote ni kuwafundisha watu uzalendo, kwamba kuliibia taifa lako sio uzalendo, kuiba ni mbaya. Tuwafundishe watu kama jinsi tunavyofundishwa makanisani na misikitini kwamba uizi ni mbaya, na serikali nayo ije na hoja kama hizo kwamba kuiba, kuibia nchi yako ni kitu kibaya, ili ijengeke kwenye watu, watu wao wazalendo, ili waweze kuyatenda mapenzi mema ndani ya taifa letu la Tanzania.
Kwa hiyo wale wanunuzi hawako hapa.
Wanunuzi wengi wao wako Arusha.
Ungependa iweje?
Mimi ningependa kwamba mngetuletea masoko hapa wa karibu, ili tukitoka nayo kule tunauza hapa hapa.
Nauza hapa, unatoka hapo, unakuja unathaminisha hapa, unauza hapa na unahifadhi benki hapo hapo.
Na hifadhi ya benki.
Hivyo katibu mkuu, hatuna benki hapa kweli?
Kuna benki ipo kwenye hapa hapa
Kwenye jengo hili. Kwa hiyo sasa, lakini soko liko nje. Sasa aende nje alafu arudi tena kuja kuweka benki. Kwa nini wanunuzi wasingepata nafasi humu humu
Kinachofanyika leo Arusha, wewe una ofisi inaitwa Esendeka, wanakuja Wahindi fulani wanakaa kwenye ile ofisi watano, wakishamaliza kununua madini yale wanasafirishiwa kwa njia ya panya kwenda Nairobi, na ndio maana utakuta export ya Nairobi bado iko juu. Huu ndio wizi unaofanyika.
kuliko KIA?
Huu ndio wizi ambao serikali inaibiwa, kwa sababu ingekuwa na kata hapa, maana yake hatua ya pili kodi tunayokusanya hapa tungekusanya mara tatu au mara nne baada ya kuongezewa thamani.
Kwenye hiyo tunacho laki ni nini?
Tunacho laki moja ni watu kutokuwa serious tu, ni kwamba wizara inapaswa ikae na wadau, tukae wote tukubaliane, tuweke eneo hapa kwenye eneo tulilokubaliana la soko hapa.
Si kuna eneo la EPZA pale?
Kuna eneo la EPZA, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba ni utashi tu kwamba hatuna watu.
Hatuna watu waliokuwa tayari kuwekeza mitambo hiyo hapa.
Sasa kwenye Tanzanite mkuu, mngeweka leo leseni zikatoka hapa na mnunuaji akapewa hapa, maana yake value ingeongezeka hapa na kodi ingeongezeka. Halmashauri ya Simanjiro inapata milioni 90, milioni 100 kwa mwaka. Kata hii tuliyoko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ina shule mbili za msingi. Ukienda leo utatufukuza wote. Haina madarasa, haina madawati. Lakini tajiri mmoja aliyepitisha madini hapa ya mgodi wa jana, wa juzi ile, wote wanakupeleka madini pale Arusha. Arusha ni uchochoro tu ili irasimishwe kupita kwenye njia zingine kwenda. Kama tunaipenda nchi hii, hakuna namna, haya mambo lazima tuseme hadharani na tuchukue hatua sasa.
Sasa Mheshimiwa Seneta ameeleza hapa kwamba Tanzanite hii iko hapa, lakini bado eneo hili lina umaskini mkubwa. Ulipolizungumza hapa na hata pia nilipokuwa na hoji hoji huku ndani, nimegundua kuna mahali tumepaachia mpaka eneo hili linakuwa kama ni uchochoro wa kupita tu kama ulivyosema. Inatakiwa mji huu uonekane kama ambavyo una thamani ya kitu chenyewe kinachotoka hapa. Sasa leo watu wanakuja kuchukua Tanzanite, wanaondoka, wanaenda mpaka huko na wajitangaza huko huko. Hapana, lazima tuendelee kudhibiti hali hiyo na kila kitu kiwe Mererani. Hata huyu anayetoka huko anapofunga safari yake, hiyo tiketi yake aandike tunakwenda Mererani. Na kama atataka uwanja wa ndege wa jirani, lazima utakuwa wa KIA tu, na akiwa KIA akute gari iko pale ya kwenda Mererani, ajue kabisa kwamba anatoka India Anakuja Tanzania, anatua uwanja wa Kia, na Kia hapo safari kwa aishi, anaishia Mererani, ikiwezekana kulala na kula na kucheza, aje acheze Mererani. Tumeweka sheria, lakini bado kuna mianya, lakini mianya hii ni ya kuongeza ongeza tu kuimarisha ile sheria. La kwanza, Katibu Mkuu, waambie wanaonunua dhahabu, wanunua Tanzanite wote kufikia tarehe 10 huo umebadilisha kipengele cha sheria kinachowataka wanunuzi wote kuhamia Mererani. Tanzanite yote inunuliwe wapi? Mwisho tarehe ngapi? Wale wanunua wafanye utaratibu wa kuja hapa. Hatuna shida ya vyumba. Ili jengo hili lina vyumba huku ndani, tutawapa vyumba mkae mnunue Tanzanite. Viko huko ndani. Katibu Mkuu, wape vyumba wanunuzi wakae hapa. Ataingia kwenye jumba hili na madini yake, atafanyiwa tathmini, atalipa lipa kodi na kuuza huko huko ndani. Benki zipate nafasi humu ndani. Akitoka hapa hela ishakaa benki, anatoka mwenyewe tu. Akitoka hapa na hela ya matumizi, groceries ipo, basi zipo, na akitaka wale tu Mererani, guest zipo, na nyingine muongeze. Kabadilishe kanuni ile, weka kipengele kinachotaka mnunuzi wa Tanzanite mahali pa kununua Tanzanite ni Mererani na sio mahali pengine. Hatuwezi kujenga ukuta hapa wa kuzuia alafu utoe hapa tena ukauzie mahali pengine, haiwezekani. Na ndio hiyo tunatumia uchochoro huo, watu wanaopeleka jirani na jirani wanajitangaza wao ndio wanazalisha Tanzanite wakiwa hawana. Haiwezekani. Tanzanite ni ya Tanzania.